Understands the culture, traditions of God. So anasema you God, hajafanya reference kwa mtu mwingine, kwa kanisa lingine. Angekuwa anaongea kuhusu makanisa, angetuambia this church, lakini hapa anaweka msimamo dhabiti kali kabisa. Anasema you God, for you God, oh Lord will bless the righteous. Wewe utabariki wenye haki, watu wenye haki. So hiyo ni very very key. Ukitaka kubarikiwa na Mungu lazima udumishe haki.
Amen.
Kanisa tukosa kujifunza mambo ya Mungu hapa, tutakuwa nasema baraka baraka mpaka kwa malaya. Haki hii tunatoa wapi? The word righteousness is derived from the word right. Sema right.
Right.
Tunaona vikundi mbalimbali wamesema they are fighting for the Africa right, whatever, they are fighting for the right of humanity. Wanasema wanapigania haki ya wanadamu. Listen to me, hakuna mahali popote utapiganiwa haki ya wanadamu. Hata wale wakienda kotini watapigwa chenga ukiwa na pesa. Ndio na sasa Wanakenya wanasafa na barabara hazionekani na tunatoa kodi, hakuna haki. Tungekuwa watu wa kufanya mambo ya haki, ningekuwa saa hii nataka Prado ama V8, ningenunua kitabu na nipotee niende kwetu. Lakini haki, tenda haki. Usiwahi kuchukua vitu za watumishi wa Mungu wateule wamejifinyilia mifuko, wameleta mifuko 10, unatumia 5 na kula 5. Hapo hautendi haki na uwezi ukabarikiwa. Fanya haki. Wametoa leba ya 20,000, unatumia leba ya shilingi 2,000, 7,000 ni yako kwa mfuko ama 18,000. Hiyo sio haki na uwezi ukabarikiwa. Kuna mtu amefinyilia shilingi 500 hapa, si atakuwa amekosa kazi, amesikia Mungu asema, Mungu hii nimefinyilia, ikiingia hapa inapata shughuli nyingine ambao sio ya Mungu. Hiyo sio haki. Hiyo sio haki. Bwana apewe sifa. So Daudi alijua Mungu ni nani, na anaweka hii wazi ya kwamba wewe Mungu unabariki wenye haki. Na nimesema neno la haki tumetoka kwa msalaba. Mpendwa, ni mwenye dhambi chungu mzima, unaweza kwenda msalaba na utubu dhambi zako na ambie Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamewe. Ukisamewa una haki. Nilifundisha kidogo kwa crusade, kulikuwa hakuna time. There is what we call the atonement. Atonement ni kitu ambao ulishikwa mahali fulani na njia ya kutoka mahali pale lazima kuwe na haki. Atonement was a process. Yesu alipitia msalabani kwa damu, kwa kupigwa, ili alipe gharama ya haki, ndio sisi tuachiliwe, tusamewe dhambi. Hakuna chochote ingesamea dhambi ulimwengu mzima, ni Yesu peke yake. He embraced the process of atonement until the end of it. Now we are reconciled back. Tumekuruhusiwa sasa kupatanishwa na Mungu wetu tena. Hatukukuwa na hakuna dawa ingepatikana kufanya hivyo. Sijaanza kwa kuhubiri, naweka msingi. So mwandishi wangu bado naweka msingi. Kuhubiri nitahubiri chapter moja na kumaliza, sitaenda hapa na pale. Nataka kufungua macho. So hiyo haki iliyopatikana msalabani, Yesu alipigana akamaliza, na akasema hadharani imekwisha, na akaenda kuzimu na akachukua chochote tuliopoteza katika bustani wa Edeni, uzao wa Adamu na Eva walipoteza. Yesu akachukua zote, hakuchukua hivi hivi tu. Shetani alijua kile kimetendeka, ina haki ya kusarenda, akawashia vifunguo, na vifunguo tumepewa. Sema tumepewa, sema tumepewa, sema tukifunga hapa hata mbingu inafunga, tukifungua hapa hata mbingu inafungua. I want to teach the church. Hatuko hapa kupiga nduru tu, tuko mahali hapa kufundisha kanisa. Tuwe kanisa watu wachache wana nguvu.
Ile niliona crusade imekuwa chap chap. Watu wa si wengi lakini wana nguvu kutingiza anga. Na Mungu kanifunulia kile imeshika Katoloni na nikamwambia, na mimi sikuwa na nyinyi watu wa door to door. Nilikuwa na nyinyi. I used to go to preach na ingia kwa gari napotea kila siku. But God told me kile imeshika Katoloni ni mama mmoja tu. Na roho ya Jezebel ameshika wanaume na ngono na usharati anafanya kule, imeshika anga ya Katoloni. So Mungu akanifunulia, but tuliambiwa tukaambiwa, sio mimi sikuwa na nyinyi, but this God do myself. Sikia, jifundishe. Na niliona tumeangusha huyo mama na hiyo vitu zake anafanya, ameanguka na umalaya wake in the name of Jesus. Na God showed me that man, woman is so arrogant. Ajali hata injili, hata dharau watumishi wa Mungu sana. Hata dharau wale wanalala na yeye, sio sisi. Ameenda chini. Mimi sikuwa najua, when God revealed to me, hata nikamwambia je, mtu damu huyo mtu na vitu zangu huyo mama atusumbua hapa. Kiburi nyingi sana, anachukua wanaume wa watu. Wamama mmeolewa hapa, omba mama anguke, atachukua mume wako. Amongei. Omba mwambie aende chini ama aokoke. Aokoke kuja ungane wateule. Otherwise ana network kuzimu level yake is a stronghold ya Katoloni. Akona na msingi ambao imekuwa ngome katika Katoloni. Akiamua kuchukua mume wa mtu anachukua. Sema wataenda chini. In the name of Jesus. Sasa tumepewa haki kupitia msalaba. Biblia inasema 18:18 Mathayo, tukifunga hapa imefungwa, tukifungua imefungwa. The heaven is backing us because of righteousness, haki ya msalaba. Kuna mtu alilipa gharama hiyo anaitwa Yesu Kristo. Sasa mimi kuna haki kuhubiri. Si, mimi si kwa mhubiri, lakini nilipotubu dhambi zangu nikatubu, nikasamewa, nikatiwa mzigo ya kuhubiri na kufanya kazi ya Bwana na kuongoza. Sasa niko na haki ya kufanya hivyo, kuzunguza shetani, toka, anatoka. So uliza mwenzako, Mungu abariki watu namna gani? Sema anabariki wenye haki. Mimi sitaki kanisa hapa kuhubiriwa ati barikiwa barikiwa na mtu ni malaya. Tubu dhambi zako. Mtu ni mwizi, mtu ni kichwa ngumu, mtu ni mwongo, lakini barikiwa barikiwa. No. Kuanzia leo hata kama utakataa sauti yangu, Biblia utapindua. Mungu ubariki wenye haki. Na hii anawabariki wenye haki kwa njia gani? Anawabariki wenye haki na kibali. Oh my God. Sasa baraka sio material things. Baraka ni uwezo wa Mungu kwa maisha ya mpendwa. Mamlaka ya Mungu ni baraka. Nguvu za Mungu ni baraka. Tunaita kwa Kiingereza it is a divine transfer, a divine impartation. Na Kiswahili wanasema kupachika, upachiko wa kiroho, upachiko, the smell of God. The smell of God in the life of a believer is a blessing. It is a power. Hey! Alafu the manifestation ndio unaona itwa anawabariki na he blessed the righteous with favor, with favor, with favor, with grace, with grace, with favor. Aliyebarikiwa ni baraka, hata kama ni za agano, ni ya baraka ambao za kibali. I wish I had time nilifundisha polepole wakesha, sasa sitakurudi, saa imeisha. Alafu leo nasema kwamba you will surround him as with a shield. Sasa kibali hichi kinakuwa sasa inakuwa kama ngao. Uchawi na rushwa inagongwa nje, maroho za kuzimu zinarushwa zinagongwa nje, kwa sababu umezingirwa. Kibali ambayo Mungu ameweka kwa maisha yako, it is acting as a shield. You are protected divinely because you are favored and you are blessed by the blessings of favor. So therefore you are shielded. Unaona, wakitaka kuwa Felix, protected. Wakitaka kumaliza, protected.
Tumebarikiwa na baraka za kibali, tumekubalika. Hata uchumi ya Kenya bado tumekubalika, hata mafuta ikiongezwa bado tumekubalika, hata tukiwa Machakos, hata tukiwa Amerika bado tumekubalika. Hakuna environment, tukiwa kwa jangwa bado tumekubalika. Nasikia maandiko yanasema mwenye haki ujasiri kama simba, mwenye haki ujasiri kama simba. Sasa wale tulianza na nyinyi mafundisho polepole, mko na notes zenu. Wale hamna notes, type them, share with your friend, kwa sababu siwezi rudia mambo tumeanza tangu juzi na usiku, na nimekesha kwa ajili yenu, waletee chakula ambayo imeiva, si chakula ya shortcut. Tena mhubiri na mwingine anauza packet ya mchanga, alafu na redeem, uko na kadi ya kuredeem. Sikia, au sio Kamulu Joseph Kamulu. Sikia nikwambie, hiyo ni njia ya kutafuta pesa kwa watu. Don't manipulate people. Teach people the word of God. Hata kama hakuna pesa, that person akipata neno la Mungu kesho atakuwa mhubiri mzuri. Sio mhubiri wa kutafuta pesa kwa watu. Ati packet na kupatia Kamulu peke yake. Amini tu. Sasa tukaanza kuuzia mchanga hapa na maji na kitambaa. Sasa mtakuwa watu na gani? Mtakuwa, you know the disciple of Jesus Christ, mtakuwa watu wa mchanga na kitambaa. Mimi nataka muwe wanafunzi wa Yesu. Hata kama tuko wachache, sisi ni wanafunzi wa Yesu. We are disciples of Jesus. Hata changamoto zikuje, tunapita hiyo kwa sababu tunaelewa. Unajua mtu wa kuelewa, hata akipigwa vita anaelewa hapa nitashinda. Lakini mtu wa mchanga, mchanga kinyeshewa ama kile ulipewa kanisani potee. Hapa si mchanga, hapa ni imani na mafundisho ya neno la Mungu. Hiyo ndio utapata haki ya kupenya. Na mimi siwaambii kitu ambao ati na papasa papasa, it is a practical thing, it is working for me. Mimi siwaambii kitu ambacho inaenda kukopa mahali. It is working for me. Sasa hii Geoffrey ndio watu wanashindwa, wanauliza, kwani huyu Geoffrey? Kwani huyu Mumo? Kwani huyo Boniface? Leo umepotea sana. Tunakutafuta kwa simu unaonekana. Sasa nashindwa wapendwa hapa nakaa nani? Ama mnakopa simu ya kufungwa kama ya Mike. Unampigia simu hii inalia hii ya kukopa sasa hivi imefungwa. Hizo matakataka mtoke. Wapendwa, simu yako iwe live. Sasa moja imefungwa, hujafika line number 2. Na cha kukopa. Roho ya kukopa simu hapa nimeua kwa jina la Yesu. Nunua simu hata kama ni katululu, iwe simu yako. Hiyo ni utumwa. Ni heri uwe na kabambe lakini simu yako ukipigiwa unapatikana. Sababu ni safari, kesho utakuwa na nzuri. Tunataka tuone simu hata nne. Kuna line hii na hii na hii. Sasa simu moja peke yake, kuna line nyingi. Tunainua watu hapa, hatukuja hapo kulaani watu. We want to raise men here. It is something practical. It is working for the one preaching for you. It is working, and I'm telling you, it is working for me. And if you cannot see it, do some tests. Do some analysis. You will ask yourself, when this favor is loaded in your life and begin to work for your life, let it ask question, ni uchawi, ni uganga, what is happening with this person? We know him, we know his standard of education, we know his income, we know where he sleeps, we know what he earns, and what is happening. It seems this man has tried the kingdom of darkness. The kingdom of darkness has nothing. It's the favor of the Lord. When you are blessed with the favor of God, no environment can dictate and determine where you are going. No, nothing. Nothing can stop it. I gave a definition of favor. Favor is a force. It is a divine force. You cannot stop it. That is why the Church of Jesus is a movement. You don't unstoppable. Favor is a force. It is in you. Mungu akikuangalia na macho ya kibali anawachilia. It is a force. Hata kuwa na tsunami, hata kuwa na ukame aina gani, that favor, hata na kibali cha Mungu haina ati kwamba ati ukiwa na Northeastern sasa utakuwa na wangamia. Ukiwa na Northeastern In captivity, God released favor. He told Moses, a time has come, the set time for me to lose my children from captivity has come. And Pharaoh cannot stop this one. Pharaoh cannot stop this. If he try to stop, I will harden his heart. But because of my favor, these men must go where I want them to go. Listen to me, children of God. When favor locates you, not favor of men, not favor, not a physical favor, the divine favor of God, when it catches up with you in your system, where you are going is unstoppable. What you want to do is unstoppable, and nobody can stop it. When the set time for favor has arrived for you and you encounter it, every dimension of life will go there. Utapita huko na uingie, hata watu wapinge, hata wakuite majina, hata waseme ni urogi, hata wakusengenye, hata wapigane vipi, zingatia kwa kile umebeba. It is called the divine favor of God. Oh, when God wants to bless you, He does not give you cash. He does not give you money. He does not load you with the things, material things. He releases the favor, the blessing of favor. It begins to operate in your life. I say where you are going is unstoppable. Nobody can determine where you are going. They can gossip at night. They can do some pressure. But that one, when favor begins to manifest, they be swept away. Unajua sijaanza kusoma mahali nataka kusoma, naweka msingi akosha kaya haya mama. That is why God allowed me to come from Kisumu. I'm in Machakos. You know, I'm a foreigner. I'm in Machakos. The one preaching to you is not from Machakos. I'm a foreigner. But when God favored me, oh Shaka, oh Rama, when I encountered divine favor of God, oh Shaka, men are asking question, question on top of question. This man, this man. Last week, I was in a meeting na wazee wa mji and I was introduced and crowned as one of the elder in this city.
Amen.
Wakasema sasa tunamwita Mutua, lakini ile ya zaidi ya hiyo atakuwa anaitwa one of the elder.
Amen.
Wewe utaenda Kisumu uitwe elder kama una favor ya Mungu. Ama ile Turkana uitwe wewe ni elder wa Turkana. Hata lugha hujui wewe. Wewe, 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 wewe. Those who are sitting and hearing this voice, I respect Papa Lai. He is in Mombasa. Hata yeye si Mombasa, lakini is an elder in that city.
Amen. Amen.
Chini kasumba hapa. Hali ni ngumu, sijui nitakufa. Unakufa na wapi? Nitajitia kitanzi. Hata kanisa nitakosa kwenda. Wewe sikia, kibali cha Mungu hata kama unapigwa vita gani, itafagia. Jordani itatoka tu. Jordani itatoka. Itaama. Hiyo Jeriko unaona Jeriko hiyo, ukiwa na kibali cha Bwana itaanguka. My son, Mungu umejenga a building like this bila loan. The building of this compound, including purchasing of this land, haina loan. Na tuko wangapi? Tulifanya harambee lini? Wewe. Alafu unasema huyu mtu. Kwani hata sisi tumeokoka? Sikia. Hakuna mashindano hapa. Kwa kibali cha Bwana kwa Biblia, kwa Biblia Mungu watu wao wanashindana. When you see somebody operating favor, compliment. Don't complain. Stop complaining, compliment. Mwambie, "My brother, I salute you." Mwambie, "My sister, I salute you." Hatukuanza hivyo, tulikuwa watu maskini ya kupindukia. Hata tukioa tulikuwa na nyumba ya mabati, tulikuwa tunakula ugali hata haina jina, tuliteseka hata ingejulikana tuta na Mungu alificha mambo unaona hapa sasa hivi zilifichwa kabla mimba yangu haijashikwa kwa tumbo ya mama yangu, baba yangu, Mungu alijua hii unaona leo, alijua tutakutana,
Amen.
alijua kijana atakula nyama, alijua cha atateseka, lakini siku moja utanunua nyama. Sasa sawa, baada ya kuteseka, nunua nyama, nunua nyama, na kama huna nitakununulia.
The whole night nikikaa kwa Biblia nakula. So ni kuna message ya hata 20 hours. Lakini kwa sababu you must take care of people. Unajua unakula chakula inafika hapa. Sasa unapenda chakula na ingi, unaambia kula. Kula na amefika hapa. So lazima ubalance kanisa. Kuna watu wanaweza kula 2 minutes ameshiba. Kuna wale watu wanaweza kula saa kama 5. Na bado asikii imeenda mahali. Kama ulianza kula mtu anatoa shaka Jaluoni. Ugali inawekwa hivi, unapepeta. Mwenyewe kumbe ulikuwa pande hiyo, shika tano. Sema the good hand of the Lord is favor. Now Ruth can begin from there because of time. Sign inaenda sana. Say the good hand of God is favor. Yaani mkono wa Mungu, mkono wako daima, hiyo ni kibali. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, that is favor.
Amen.
So Ruth, the good hand of the Lord is favor. Nashukuru Bwana alizaa mtoto kaita favor. Aishi hivyo. Now let's briefly go to the book of Ezra chapter 7 from verse 6 to 10. Tuende kwa hiyo peke yake na tumalize. Sitakuweka sana hapa. Ile imebeba hapa. Woo! Shela kakatosa. Ile imebeba saa hii unasikia. Hukumu sauti ni nyingi sana inakusumbua. Ndio unafanya nini? Utakuwa na kiti hapa. Kiti tafuta. Tutaanza kupanga watu kanisani, tusiweke watu waumie kanisani. Wale wa masikio na wauma wanawekwa kando huko, wengine wanawekwa nje. Sababu tunalipua hapa. Hapo tunalipua. Kama unasikia sauti na kusumbua, kanisa ni kubwa. Unaweza weka mahali huko kwa mlango huko ndio ubarikiwe. Wala mnakuwa karibu hapa nayo utachota. Can we read together? Twende pamoja. Na hii television kia niliwatuma hapa ni 3060. Simrudishe hiyo screen. Niliwatuma na hela malize hiyo kazi. Sasa mlienda kwa kuongea mkasahau mkawacha. Nyinyi mnafanya kazi nyingi. Si mfuatilie ifanye huyu mtu apewe pesa arudishe hiyo screen. Hata nataka sasa hiyo screen hiyo nataka iende town kuleta ile kubwa hapa. Tuna screen kubwa sana. Ya over 7000 iko town. Lakini hapo naweka panels. Ni safari. Tusome. Twende pamoja. 1 2 3 go. This answer. God is so particular. Sema this Valerie. Si useme mtu karibu na wewe hapo. This Valerie. This Valerie. Unasahau unasahau unasahau. Utakula wapi leo? Sema this pastor, this bishop, and this job, this pastor, this conference, this Wilson. Huyu soso, huyu mtoto. God is so particular. This Grace House Worship Church. Ukiona kwa Biblia kuna reference this. It is a focal point. God is appointing something. Ukisikia this huyu chini yako hapo kuna mambo yanatokea hapo chini. Mungu cannot use this man unless kuna njia mbili. Wewe pengine muasi akwambia huyu mtu, ama kwambie akikutaka kukufeva aseme this Esther, this Pastor Mushiri, this Pastor James, this Grace. That is why we are here. We are called Grace House Worship Church. We are known not only Machakos. In heaven we have identity.
Amen.
This Grace House Worship Church is a troublemaker.
Amen. Amen. Amen.
This Grace House Worship Church is blessed.
Amen.
This woman is blessed. This Jane is blessed.
Amen.
Mtoto wa watu. Usipoteze mtoto. Unajua tuna yale ya kupoteza mtoto anapotea, alikuwa hapa mama yake. Nataka kujua watoto wako wapi. This Esther you see here. This Esther Prophetic.
Blessed.
From JCC, this Esther. This Mushiri, Pastor Mushiri from Malindi, Kiambu. This Pastor James, this also, Elaine, this Paul, who is now at SG, this Okumu, this one, this one, this Njora.
Hey. Amen.
Please allow God to introduce you. Allow God to know you. Aseme this Pastor Peter. Na wakati unaintroduciwa kuwa mtu, introduction yako hapo chini italeta kitu ya baraka.
Hey.
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. We are on this mountain. I say on this mountain as blessed by the favor of God, and God knows us better. That is why He's backing us. We are favored to see the month of May. Oh, this God, this God, this God. Oh, my friend, my friend is around. Welcome, my friend. Come, come. Come close to your friend. This man, this man, this Macharia, this Macharia, this Macharia. Hallelujah. This Macharia. Ota moto hapo. Arama sikalaba. This man, this man. Aribika sema this man, this my neighbor. Unajua shida ambayo tunapitia, mkisema this problem, the side part of it, kama ni shida deal nayo. Kama ni uzuri nyonya, kula, kaya. Huyu akuja, huyu akuja, huyu akuja, huyu akuja, ameenda Mombasa, ameleta ng'ombe, ng'ombe. That is a good problem. We can deal with it because the power we have is enough to deal with it. Usiwahi kushikwa na stress ukiwa na Mungu. Sema this Jesus, this Jesus, this Holy Ghost I carry. Oh, this power, this power, this favor, this power, this grace, this hand of God, the goodness of God. Unajua hii mwezi ukosa kuibandika vizuri na uitangaze this month of May, this month of May, I am blessed with the blessing of favor because I'm a righteous. We are the righteous of God. Sisi ni wateule wa Bwana, sisi ni waaminifu wa Mungu. Tumebarikiwa na baraka za kibali, si baraka ya kunenanena, ni baraka ambayo imepatana na kibali. Mungu akikubali, nasema Mungu akikubali, when God say yes, aseme this man. Kuna macho ya Mungu ikipinduka hivi, aseme this man, unasikia this Ezra. Nimefanya a lot of study the character of this man. Nitakuonyesha kidogo sana na kukimbiza. Ezra, I mean. Ezra was consecrated, set apart by God to bring restoration. The worship for the nation of Judah and others nation. He was to lead people from captivity to Jerusalem for restoration, for revival. God was looking for somebody to use, but the favor of God followed Ezra. Hata sasa Mungu anatafuta tu mtu hapa atakayefanya kazi. Siku zile kibali cha Bwana itakuangalia hivi tu. Watu watauliza maswali, watapigana na wewe, watafanya vitu vyote wanaweza. Shida yao si kitu kingine, hicho kibali inawasumbua. Kibali ni sumbua sana. Kibali ni sumbua. Wewe kama usumbuliwi na watu, wewe huna kitu. Wacha wakusumbue ndio waone kibali kifanya kazi. Wacha waongee usiku mpaka wachoke, waseme atakufa kesho, washangae umepitia na gari mpya. This altar. This altar. This Ezra came out from Babylon and he was a skilled scribe in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given. The king granted him all his requests according to the hand of the Lord his God upon. And I like that. According to what? According to the hand of the Lord his God upon him. So, some of the children of Israel, the priests, the Levites, the singers, the gatekeepers, The Nethinim came up Jerusalem in the seventh year of King Darius. In Darius too, me I've done studies. I've done Darius studies. So when I say Darius, I know that king. That was a title kama president ya Kenya. Anaweza kuwa Ruto, anaweza kuwa Uhuru, anaweza kuwa. That was a title. But the name of that king was just a Darius. Continue. And Ezra came to Jerusalem in the fifth. I'm talking to you. Ezra came to Jerusalem in which month? I can't hear you people. Mwambie mtu naenda. Sema naenda. Hii mwezi. Kwa ajili ya kibali cha Bwana. Kwa ajili ya kibali cha Bwana hii mwezi, there must be restoration. There must be revival. They came in Jerusalem, is the city of God where the altar was, and the singers praised and worshiped him instrumentally. It was a time for restoration of the service that was lost for more than 7 years. It was not there. Ibada zilikwisha Yerusalemu, ilikwisha Yerusalemu, lakini Mungu anaangalia mtu tu na macho ya kibali na mbariki, aongoze watu ibada ianze tena. Sema tumeanza. Sema mwezi huu ibada iliyozimwa inaamuka, biashara iliyozimwa inaamuka, furaha ya Bwana inaamuka, kuona Mungu inaamuka, kutembea na Bwana inaamuka tena, inaamuka, kufanyia Bwana kazi iliyolala inaamuka sasa, inaamuka. Tunaongeza vyombo, tunaenda crusade, tunaenda kuhubiri Injili, tunaenda witnessing. Kazi iliyofungwa inapatikana, uponyaji iliyokataa. Oh yes my God, oh shakayama. Ishara za ibada zote, vitu za ibada zote ziko tayari. Kuna praise and worship team, kuna vyombo, kuna waimbaji, kuna waimbaji. Imekakaa hii mlima tangu iwekwa mahali hapa, hakukuwa na ibada, hakukuwa na madhabahu. Hii mwezi wa tano tumeangalia mbele, tumeangalia mbele, tumeangalia mbele, tumepanda, tumerudi, ibada imeanza, vyombo iongee, wapendwa washangilie. Tumerudi Yerusalemu, tumekuja kuleta ufufuo wa ibada, ibada za Yesu. Tumebeba kila kitu. Waimbaji mko wapi? Tuko tayari, tuko na mavazi, tuko na sauti, tumekubalika. Kile kilinyamaza kikaongea tena, kikarudishwa tena. Ezra, umechaguliwa wewe, umechaguliwa, umekubalika, umebarikiwa na baraka za kibali cha Bwana. Kila ifanyike Machakos, tutafanya, tutafanya ibada za nyumbani, tutafanya tu, tutafanya. Hii mwezi wa tano, in the fifth month, which was in the seventh year of the king. Oh, mfalme tawala na hakuna ibada. Mfalme ametawala, lakini ibada za Bwana kwa milima hakuna. Sema tunaregesha.
Ibada. Hatutaki ibada ya kwenda kwa sababu kutimiza leo ni siku ya ibada, kwenda tunatoka nyumbani. Hapana. Ibada ambayo ina waimbaji wako na kibali cha Bwana, wachezaji wa vyombo ni kwa nyinyi kibali cha Bwana mko nayo, unacheza kitu unasikia gitaa. By the way, tulisumbuana asubuhi hapa, asubuhi hapa. Sababu hao wanasema vyombo iko sawa, anasema roho amekataa, sio ibada hiyo. Hao wanasema tumejaribu njia zote. Ah, nyinyi wenyewe mko na shida. Wacha Mungu akukubali. Mungu akukubali hata ukishana gitaa hivi. Ah. Saa imeisha. Soma kidogo. On the first day of the fifth month, he began his journey from Babylon, and on the first day of the fifth month, he came to Jerusalem. According to the good hand of his God upon him. Sema safari yangu sitembei hivi hivi, kuna mkono wa Bwana yu juu yangu. Safari zangu zote kuna mkono wa kibali ni juu yangu, kwa sababu ya Ezra kutoa watu na kutembea na watu kurejesha ibada, ni kwa sababu hakuwa mhubiri mzuri, hakuwa kuhani mzuri, lakini mkono wa Bwana, mkono wa wema, mkono wa kibali ilikuwa juu yake. Ninatabiri kwa jina la Yesu, mkono wa Bwana iwe juu yako mwezi wa tano. Mkono wa Bwana, the good hand of the Lord be upon your life, be upon whatever you do. The good hand of the Lord, wherever you will go, your journey cannot be stopped by anybody. You are a man of restoration. You are a man, you are picking up. You are picking up because of the hand of God that has favored you. You are going back to the place of worship. You are going back to serve God. You are going back to love God. You are going back. There's no joke about these things. You have to believe it. You have to believe it. You have to swallow it. You have to maintain and contemplate about it. Oh, it will shall manifest. And you are going back. I am going back. Even my preaching, may the hand of the Lord be upon me. My teachings at the place of work, they will contend with you. They will conspire to make sure you don't go anywhere. But the hand of God will bring a difference. The hand of God, the good hand of God, the good hand of God, the hand of mercy, the hand of favor, the hand of power, miraculous hand, the able hand of God was upon the life of Ezra. What you could not lead, you will lead. Wapendwa, hii ni saa ya kuongoza watu kufanya kuabudu Mungu. Hii ni saa ya kuongoza watu watumikie Mungu. Hii ni saa ya kuongoza watu waokolewe na wasamehe. Hautafanya na nguvu zako ikiwa mkono wa Bwana yu juu yako. Ezra, uko wapi Ezra? Hauhitaji pesa hizo unasema, unahitaji mkono wa Mungu ikiwa juu yako, hizo pesa zitakuja. Hey! Wacha nikwambie kitu moja kama hujui. Wakati kibali cha Bwana imeanza na ni mkono wa Bwana iko juu yako, hata hizo pesa bado unasumbuka naye. Hata nilikuwa najaribu ka test kidogo. Yaani imagine the favor of God. Unapewa mtihani, can you give 1 million? Hata ni wewe usimame usimamishe mali usema mimi ndio naona hivi ama millionaire. Si kwa sababu niko naye kwa mfuko. I am a millionaire. Nimekuwa nikifanya hivyo for many years. Nilianza kuendesha gari 1969 kwa mdomo. Nikaenda kwa basikeli, naweka magia za basikeli. Basikeli na brake tu, brake ya basikeli unafanya hivi. Unasema ni gia ya gari 69. Nyinyi wapendwa, hamuna imani. Hiyo test nilikuwa naleta hapa si kutafuta pesa kwako, ni kukupeleka katika anga, kujua mimi ni mamilionea. Millionaires, they stand in dimension of millions. Hata kama una, you use faith. Listen to me. Hakuna Mungu anakulazimishia vitu, ni wewe utachukua hatua. Ukishajua kitu umebeba kitu kubwa, unachukua hatua kujitangaza, mimi si maskini. My wife was here. I used to tell my wife, hakuna ishi nyumba ya room moja ya matope. Nikamwambia mami, nitakujengea ghorofa. Sikuwa na pesa hata kujenga hata loan, bank ingenipatia. Nilikuwa naongea faith. Nilikuja hapa mahesabu hii kanisa ikujengwa na fundi hivi, nilikuwa nasema Fika mwisho huko mpaka viongozi wanauliza hiyo pesa itatoka wapi? Akaunti yetu tuna pesa tuko wachache sana, itatoka wapi? Men of faith, you can step in dimensions. There are dimensions, the realm of the spirit. You step in dimension, you declare, I'm not what you are saying. Mimi sio maskini. Saa hiyo kuna shilingi 500 kwa mfuko, but faith, kuna faith kubwa. Kile kubwa ndio ina provoke that favor ianze kufanya kazi. Inawafundisha. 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 Si hata kwamba unangoja mpaka upate. Maandiko yanasema imani kuwa na hakika. You are sure of it. Imani kuwa na hakika kwa yale mambo unatarajia. Kuna vitu unatarajia kwa maisha, kuwa na hakika. Some of you want to do a building construction. Anza kuona imeisha. Unajua mkianza kuweka hesabu haitaingia. Kibali cha Mungu haina hesabu kwa sababu it is beyond your multiplication. It is beyond your equation. It is beyond your admission. It is beyond anything you think. It is beyond your papers and your school, your certificates, beyond your salary, beyond your income. Kibali cha Mungu ni inaweza kupatia kila kitu. Sasa nyinyi mko na hesabu hiyo, mtihani asubuhi wachache sana. Kama mpaka sasa mwezi ku step dimension of millions, si ati nataka ya kujenga. Kwa imani useme kwamba mimi ama milionea. Huyo mama nilimwoa akiwa sina chochote. Nilikuwa naishi nyumba ya mabati A-frame kadogo hivi. Na nilimwekea nuru, nikamchunga, nikamwambia mami, mimi sitaki kuwekea Nairobi, niko na maplot. Nilimwambia nikamprepare Nairobi huko. Tuko na nyumba ya mabati Nairobi huko. Ukubali ukatae, lakini hiyo ndio nuru. Tukienda Nairobi hautaingia nyumba ya mawe ama matope, ni ya mabati na ile room kamoja. Na A-frame ni kadogo kadogo. So wewe uniambie kama unataka ama hutaki. Akaniambia nakuona.
Amen.
Talk faith. You people, you are lying to yourself. You don't have faith. Nilisimama hapa on Sunday nikasema tunafukuza vumbi. Kwani hamuoni? Mlikuwa na pesa imewekwa wapi? Ilikuwa kwa akaunti yangu. Si umeona leo my friend? Leo kuna vumbi. I stood here on Sunday nikamwambia upendo, hii vumbi tunafukuza. I was using faith na nikasema nataka 50 bucks of cement. Ukiangalia watu kutoa 50 bucks hapa utasema haitawezekana, lakini nikasema tutafukuza vumbi. Today vumbi haliko hapa, na ilipoisha hatukuchoka, tukasonga kurudi nyuma, na kutoka nyuma tunaenda juu. Sema majuu. Bwana Yesu apewe sifa. Talk faith. Sasa mpaka sasa je, hamwezi simamia milioni? Kwani mtakufa bila kushika milioni? Mnakaa vipi? Hamwezi simamia 50,000 hata kama una huwezi kuja madhabahu useme mimi 50,000 ilipita kitambo. My mother amenitesa 10,000 today. Akaniambia hata baba yako alikufa hakunipatia hiyo 10,000. So kuna possibility utakufa bila kushika 50,000. Sababu una faith. Me I'm a millionaire. I'm a billionaire. I'm a trillionaire. Speak faith. One person, hata unashindwa kwa mchungaji ako na mafuta hawezi kukaa mbele sema mimi nikapata 50,000, hawezi. Wanakunjana kwa kiti kama sanamu. I'm blessing you people. I don't want people to laze around their life here. Kuwa na imani kusema mimi ni sio mke wa nyuma na mbele. Useme hiyo milioni inasemekana hapa, mimi nilipita last year. Mimi niko kwa level ya billion. It is faith. Imani ni kuwa na hakika kwa ile mambo yanatarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana macho. Before you see 1 million, declare you are a millionaire. Na ufinyilie, hata kama itakuja leo, finyilia tena. Haitakuja kesho, finyilia tena. Ikatae, finyilia tena. Finyilia. Huyo msichana aliuza kuku nyumbani, imagine. I love your spirit. Ako na kuku alichukua shilingi mbili. Moja. Na akapambana tu 5 3 mpaka katoboa hivi.
Amen.
Anapiga simu nyumbani, niuzie ile kuku, imekuwa niuzie hiyo.
Wewe uko hapo unashindwa kuwa mama milioni, unasikia ni kama hiyo ni kama inachezea mtu. Wewe, what is million? Million is not a lot of money. 1 million is not much. We have spent millions, not a million here.
Amen.
So kwa kanisa ambayo imejengwa milioni na wewe unasema hutaki hiyo milioni.
Amen.
Kama unataka unasimamia. Unajua shida yenu mnafikiria nikisema 1 million unasema sasa atanitisha. Last year but one Machuni kwa kwaya alisema I want pastor who have millions here. Uliniona? Machuni alisimama akasema I want pastors who have millions here. Uliona nikikaa kwa mnakunjaka mimi wahubiri sio na shida wahubiri aina gani hapa? Si muamuke. Na mgeuze anga yenu. Unafikiri nisimame nisimame. Mimi sina haja na pesa zenu. Kile pesa hapa ni ya Mungu ndio inaleta. Yako ni yako. Come on. I'm not here to manipulate anybody. Cha Mungu ni cha Mungu. Sasa mnakuja kwa sababu mimi biashara yako ya kuuza vitu ya shilingi 500. So kwa milioni unasema milioni, my address. Enda naye. Kuwa mjasiri. Hii shamba ilipatikana, shamba zingine tunaanza. Nilifundisha Felix jinsi ya kuokoa land. Hakuwa na pesa, mshahara hana. Alikuwa na 30,000. Nikamwambia enda shika na ushike hata hiyo nyingine ambayo inakuwa karibu. Na akashika mbili bila pesa. Alimaliza kulipa zote.
Amen.
You people, you don't have faith. Hamuna imani. Saa zingine kupigia simu, sikupigi simu kwa sababu mimi ni maskini. Na there's what you call plugging into the grace. Can we test this? Saa inatunyonga. There's a charger. Can we see? Let me bring it here. Quickly. I want somebody to see this. Now, nikikwambia nataka simiti mbili, sikwambii ati niko maskini. Ukikataa, mimi nakuambia hivyo uplug to the grace. Na kama uchumi kuna ingine toka mahali pengine. Now, this phone. Hii ni simu ya nani? Hata imefungwa. Okay? So na haina moto. Okay? Ina moto, si ndio? Now, plug it. Angalia hapa. Vile inaharibika. Angalia tu pole pole. Ishaamka. Unaona inaamka? Inaamka inafanya nini? Inaingia. So when men who carry favor, they advise you something for the kingdom of God. They are plugging into that what they carry. Wanakusukumia kile umebeba. Ukiplug, ukiconnect kwa hiyo, unaanza kuingiza.
Amen.
Mimi nawafundisha vitu za maana sana, za maana. Boniface, change. Umekuwa pale kwa mabati 18 years. Sasa umekuja kwa kanisa ya mawe, si uchange. Kwanza umekaa kwa kanisa 18 years, haujajenga kanisa ya mabati 18 years, unakaa hapo. Umekuja kwa kanisa ya ghorofa, si uchange hata thinking. Si fikira zako uchange, sema mimi naitwa Boniface.
Amen.
Sasa mimi sio, mimi niko kanisa ya ghorofa, mimi ni millionaire.
Amen. Amen.
Mbona kunjana Peter, unakaa vizuri kwa kona, watu ikitangazwa milioni unakaa chini. Si wamuka useme mimi Peter, mimi ni Peter, mimi ni Pastor Peter. Niko na kibali cha Bwana.
Amen.
Mimi ni bilionea. Sasa mnakaa kwa kiti, mpaka kiti nauliza. Mungu anauliza, hao watu nitawafanya kuwa mamilionea lini?
Mm.
The kingdom of God shall violence, and the violence in the spirit shall take it by force. Listen to me, all of us here, hakuna mtu anakuombea mema. Uongo, ni wewe utaamka useme mimi sio hiyo. Hakuna. Nobody, my son, will help you to be a good person. Is what I'm preaching to you. Is what I'm teaching the word of God. When you take the word of God seriously, you will lead people. Hakuna mtu. James anajua mtu, hakuna. Watu wanashangaa, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu. Si huyu mtu, ni Mungu alikubali akasema ndio.
Yeah.
Kuna watu wananijua kuna mamaka niking'ang'ana sana. Huyu mjua kama hajazaliwa huyu kijana mdogo. Hao walijua nikiwa sasa niko katika jangwa, lakini sikuwa nasema niko kwa jangwa. I used to come and preach nikiwa thin. Nimekuwa nasema mimi nimebarikiwa, ama millionaire. In But I stand before men. I'm not what you see. Nilikuwa na spika moja nabeba kwa mgongo, naosha on, naweka forms, but I declare I am a millionaire. Nobody will believe one day this thing will be realized here. But because I stood my ground and I declared the word of God, I am not what you think. I'm not what you measure. Hey, come on. Some men came to tell me and they told me, we are the pillar. If we leave you, you will die. Oh, I told them you are full of the devil. You can live and see me. The grace of God, the favor of God cannot kill you. That is what I told my son. Nasema hana kazi huwezi oa. Nikamwambia wacha ujinga. Baba yako amejaa na neema kubwa. Ama kwa harusi yake. Unamwangalia anakaa mtu maskini maskini. Wapi mke wake? Anakaa maskini maskini. Sasa ukiambiwa 1 million, hata kwa nafikiri hii group walikuwa mbele wakasema daddy, we are billionaires. Nilikuwa nafikiria wale sasa Job na Jenny wangeharibika kichwa waseme hiyo umetangaza I'm part of it. Na wanakaa. Ndio babu unasema sisi tuongee kwa mtego. Nasikia kusikia mtu kusema sasa mtakaa chini kwa viti. Wale ni damu yangu ndio za watu, ni damu yangu. Wamekaa na mtoto naye mtoto ameshikwa. Si upeleke mtoto kwa babao. We are millionaires. We are billionaires. Na uharibike na utangaze. Do you think somebody will raise you? Is what I'm telling you. If you cannot take it by force, one day I won't be this one. Kwa sababu ile miaka niko nayo, wewe kuna miaka kidogo, utaishi miaka nyingi. Miaka yangu sio nyingi hivyo sana. Ile imebakisha ndio kidogo, au kuna miaka nyingi ya kuishi. Hii mjengo utawacha hapa itakuwa ushuhuda. Church, come on. Labda unaweza kuona mtu kwa television, hii kanisa imebarikiwa. Ibarikiwa na wewe shida kwenda katika level za billionaires. Unakaa hapo umekunjwa kama cabbage ya kutoka Murang'a. Vitu za kiroho pale ni mguu ona. Kama ungekuwa mkono najua ungeinuka. Najua ungeinuka. I know. Wewe ukiwa mguu hakuna sura kiangalia jamii. Wewe kuna mguu mbili kwani ya kukaa kwa kiti ama ya kutembea. Amuka, wapenda muharibike. Muharibike otherwise in Machakos here you will be counted useless. Watu wakikuoa wako na vitu, wewe ulikataa kuchukua magari, you will be counted useless. Mpaka unauliza unaabudu wapi? Bwana hakuna kitu. Hapa kuna kila kitu. Hapa kuna kila kitu. Ni wewe kuna shida ya imani. Ikiwa huyu kijana mdogo anaweza pata 50,000 na akafanya kazi kufanya kampeni na ashinde. Unataka kusema hakuna mtu anaona? Kampeni ya ST University na ameshinda. Na anaabudu hapo unasema hakuna mlango. Sasa anageuza haraka tu kusema 200. Ukishafika level ya 50,000 ongea lugha ya huko. Ongea lugha ya shilingi 200 sasa. Ongea lugha ya 50, mimi am a millionaire, 100,000, 1 million. Sasa naye imeisha. Na kuna point kwa nataka kuwasukumia point. Nataka mwe wazimu wa imani. Sitaki kuniambia hakuna pesa. Kuna pesa ni nini hiyo? Lugha gani? Lugha ya kuzimu. Jamaa, ongea lugha ya baba yako. Sema I'm rich. Where is your Bible? Sasa mnakuja una Biblia, mnakaa hapo chini una Biblia una. Sasa utachukuaje vitu? Okay, wacha niwaachie kwa sababu sasa kama mimi nasikia uchungu sana. I want real people. People. Ezra ako tayari kuongoza watu. Watu wako tayari. Kama ni waimbaji tunaenda. Kama ni mchezaji tunaenda.
My first 1 million at 40. Hii ofisi nimereceive 1 point something kwa meza hapa peke yangu. Mtu mmoja akita Rwanda akaweka, hata ningekuwa mkora mama hakuwa. Tulikuwa na wako wawili, akaniambia usitangaze. So tumeona 1M si mara moja.
Amen.
Mwingine akakuja na 600,000 na nikamwambia nani? Akaniambia dadi usitangaze. Haiko Machakos. Mwingine 400, 300 hapa kwa ofisi. Nilikuwa nataka Prados, nilikuwa ni wa kitambo.
Yeah.
Lakini the hand of God is telling me my word. Ongoza watu wangu kwa ibada. Nifanyie ibada. Inua madhabahu kwa ajili yangu. Na nafanya kwa ajili ya Bwana. Nataka watu wako wanaharibika kichwa. Wanasema dadi, hii mabati 25 inatakikana kujenga immediately juu, nitatoa. Unaongea imani, si lazima uwe nayo kwa mfuko. Imani ilikuwa na hakika ya kwamba itaingia. Verse ya mwisho. For Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it and to teach statutes and ordinance in Israel. Now, the character, sit down kidogo. The character of this man. Nilikupatia point na tumalize. Tawashambulia kama mkasirika. Washambulia kabisa. The character of this man, number one, Ezra was a man of great moral strength. Those are the character ambao unafaa kuwa nayo when the hand of God is upon you. Number two, Ezra was a learner. Ni mtu amekaa kujifundisha. Umesikia, he was teaching these things because he learned them. Alikuwa anapenda kukaa chini kustudy. That is why I can spend my time kwa ofisi yangu. Hii ofisi si viti. Hii ofisi ni kile unafanya. The office because what you are doing in that office. Kanisa kama haitajifunza mambo ya Mungu, hata pepo ya sufuria itakusumbua. Ezra could not lead these people without learning and teaching them. Wahubiri mko hapa, kuwa na tabia ya kustudy the word of God. Utaonyesha watu nini? He had this character. And he cultivated this character within his life. He was a learner. Mtu wa kusoma, si ya university, neno, the ordinance, the statutes, the laws of God. You spend time studying. I don't want to come and preach you or teach you without sitting down. Lazima tutafute katika anga hizi vitu nawafundisha hapa. Na nikikufundisha ukuwe na character na hiyo, mkono wa Bwana haitatoka kwako. Kuwa mkufunzi, Kiswahili kizuri hicho na kibaya. Kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi wa neno. Jifundishe neno. Meza neno. Na si kumeza neno tu kusikia. Unachukua neno unaweka into practice, unaifanyisha kazi. Hii mtu imekataa kwenda. Kesho sitakata tamaa. Nitasukumana naye, nitaenda kwa Biblia nitafuta jinsi ya kusukuma. Unapata neno moja inakwambia it is possible. Unakuja kuliambia it is possible, utahama hapa. Pia nani?
Amen.
Hao walimu kwa class, hata kama si mwalimu wa secondary whatever, a teacher in our institutions. Hao walimu huwezi kusomesha kama hujafanya what we call skimming. Yeah? Preparing lessons, skimming. Huwezi kuwa kwa darasa asubuhi, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem. What is that? A quarter minus half multiply by this one, it becomes this. Utadanganya wanafunzi. You must do skimming. You prepare lessons, and when you go to teach these children, wanatoka na A. Sitaki ujinga kanisani, nataka kila mfunzi. Mimi si mwalimu wa university, mimi mwalimu wa neno. Ninapofundisha neno, nataka watu wote hapo wamejawa na neno. Ukisema tunaenda hapo unaenda. Ezra has been given a task to perform. I'm given a sign by God to perform. I want men who are learners. They are learning from what I'm teaching them. You must learn. Na kiburi hakuna hapa. Kama mtakuwa watu wa kufundishwa, Neno la Mungu unatoka tu hapo, shetani anangoja, anakujua, anasema wacha umalize. Angoja kwa gate pale. Ukiulizwa mlifundishwa nini? Tuliambiwa Ezra ni mzuri. Nimaliza. You must go back home. Refresh yourself, contemplate, meditate about this teaching. Up that character. Unaweza toka kazi umechoka, lakini una nafasi ya dakika 20, 25 kusikia neno, kustudy the word. You are learner, you are learning. Na usichoke useme mimi ni professor ya Biblia. Hakuna kitu kama hiyo. Kuna professor ya Biblia. All of us, we are weak. Even myself, I'm weak. So I need the strength. The strength comes from this document. This is a divine document. The strength, your strength is not from ugali na chapati na kuchoma. It is here. And when you come to this place, we teach you this. Ukichukua ukimbia naye inafanya kazi. Alpha is not here. He always tell me it is working, Papa. It is working. It is working. Akuya yogurt, it is working. Akuya nene, it is working. Nene tukutuku, it is working. You are here to be a learner. You are in class to learn the things of the kingdom, the things of the spirit. Warudi nyuma kidogo. Nilikuja hapa. Saa sasa naye nimewakosea, mnisamehe, nimewakosea. Tulikuwa shuleni ibada. Tunafaa kumaliza saa 7, tumechelewa kwa sababu ya shida yenu ya kutokuwa na imani. Naambia mchukue mamilioni, mnakaa kama gunia ya mahindi. Amuka!
Ameamka.
Ningekuwa nimeshamaliza, lakini unaona watu hawajapata point ya kuamka. Imagine it, when I say anything, wachungaji wote mko hapo, mnafaa kukimbia. Leaders who are here. Nikikanyaga hapo niseme tunapita hapo, mnafaa kukimbia hapo. Hata kama una kitu, sema mimi nitafuata kile bishop amesema kwa sababu najua bishop hajadanganya, amesema ukweli. Now, naweza kaa hapa the whole night ni study the word of God. Wewe umekuja kwa ibada saa hizi na kufundisha kitu ambacho nitafuta bila kulala. Jana was so tired. Hata gari yangu ilikuwa hapa, nilipea kijana ameenda kwa mdomo. Nikamwambia James, mimi nimechoka, nasikia nimechoka kabisa. Nikamwambia James hakuwa hapa, walikuwa kwa Felix. Nikamwambia mimi hata sina gari hapa. Nikamwambia my daughter Lilian, si unipeleke kwa nyumba. Akasema, "Daddy, nitakupeleka vipi? Si kifunguo iko hapa. Leta kifunguo." Nikatumia gari yake. I was so tired. Kukutafutia chakula. Imagine vile unaamka asubuhi unatafutia Caleb, alafu unamshatengeneza mayai anamwaga chini. How do you feel? Wewe umetoka asubuhi unang'ang'ana road mkutano hapa na pale, ukishapa chakula kwa meza mama anapiga, si upige lakini for example. Anasema kitu gani mtuletea hapo? How do you feel? Na umeng'ang'ana kutafuta, umekuwa mikutano mpaka kichwa inakuuma, mlete kitu nyumbani. Mlete mayai mbili na machungwa hapo, watu wajivinjari. Alafu anasema wanamwaga yote. Na vile umetafuta na bidii. Ama ulipa school fees kwa mtoto 100,000, anakuletea E. Unarudia school fees 100,000 E. So unasikia kitu, unasikia umeumia because you have struggled so much day and night, you're not sleeping to make sure that your child goes to school. Alafu anakuletea E. E, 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 E. Kama si kanisa itakuokoa. Hii hapa nje haina kitu. Ukikuja kanisani utabatiza kidogo useme spirit of excellence. Lakini kule nje hakuna, you can't present neno. You'll be comforted here with us. Tuambia hiyo yenyewe hapa kwetu tutasema umepata hii, tutasema you have the spirit of excellence. Hebu chukua hii. Encouragement and comfort is in the church, not outside the church. Jesus said this. Ndio tumalizie. Points ziko karibu tano ile tu naumalizia. Najua mmeboeka, mnataka kwenda town. Jesus said this. Na ukipindua akili yako uanze kubehave hivyo, utakuwa mtu mkubwa sana.
Amen.
He said this in the book of John 6:63. This is my slogan. Every time I preach, I mention this. This is Jesus. Because he had a congregation like this one. Angewaangalia na wachanue, wewe mtoto angalia mbele. Wewe bado uko mbali, hata hujui nani atakuoa. Bado uko mbali sana. Hata unaishi kwenu. Angalia mbele. Mtu ambaye anaishi kwao apate kunyenyekea kwanza. Nyenyekea sana, unaishi kwenu. Sisi tuliwacha kuishi kwetu, tulikuwa na boma, tukakuwa transported to a foreign land. Dangerous people. Watu wanahamishwa kwao, unapelekwa uko kwako, lakini unahamishwa unapelekwa land nyingine. Mimi nahubiri hapa, nyinyi mnaniona kama mimi nimefanya sacrifice kuhubiri hapa. Wale nyumbani kwetu wanakuja kusema sio kitu sasa, sio leta nyumbani. Ukipeleka nyumbani wanakuwa hawataki. Sikia Mungu maana anataka uweke kitu. Madhabahu ya Mungu Machakos hapa. This is headquarter ya Grace House. Na ujenzi yaisha, bado inaenda hata pande hii kuna balcony za 400 people.
Those are long, long term projects. Tunaweza kujenga, tunataka kublock over 2,000, 3,000 people wanakaa hapa ndani wakihubiriwa Injili na nitaiona, I live to see. Kile unaongea ni ya maana sana. Sina kitu, nasikia kujinyonga, sijui nimeishiwa. Hivi vitu unasema, shetani anaweka stamp. Huyo si kitu. Ongea vizuri kuhusu maisha yako. Sema mimi hata kama sina kitu, mimi ni milionea, mimi kuna kila kitu. It is the spirit who gives the flesh profits. Now Jesus was there to differentiate between a spirit and flesh, mwili na roho. Na una viungu tatu, kuna soul, kuna spirit and body. Mwili wako inakusumbua na siku hapa. Hii inakwambia huna 1 million, my son. I love you. Hii inakwambia uko useless. Ni mwili inakusumbua hiyo. Peter, nenda usongee tena. Hii inakwambia wewe si wa 50,000. Ni mwili inakusumbua, si roho. Roho atakwambia you are more than a millionaire. Roho atakwambia hivyo. Lakini mwili itakwambia sasa sisi hatufanyi kazi. Hii mambo ya kibali si kufanya kazi, si kuandikwa mshahara. Hii mambo ya kibali ni kufanya mambo ambao yani hata haiwezekani kwenye hesabu. The spirit gives life. Flesh profits nothing. Kila kusumbua haina faida. Lakini haina faida, do away with it. The words, say the words. Now is now giving reference to them. The words from this document, that's Jesus Christ. The words that I speak to you. Come on. Be on board, be on board, be on board. Crush the enemy. Be on board. The word that I speak to you, because now I represent Jesus as a priest, as a prophet, as a pastor, as a bishop. The word that I teach you, I preach to you. This word I speak to you, they are spirit. Sasa hapo, I say spirits, inasema spirit, which means they are targeted with the Holy Ghost. Ah, Salababusa. Ukiona mhubiri amejaliwa na Mungu kuhubiri na ndani ya roho, sio roho, sio maroho, roho ya Mungu. Anasema the word that I speak to you, this word, the words are many, but they are backed by spirit. Hii Biblia kuna Genesis mpaka Revelation. There are many words you cannot finish it. What I speak and release, this word I speak, they are backed by the Spirit and they are life. Sasa nakusukumia maisha yako ya kiungu, unalala, umechanganyikiwa. Oh, Jesus. Mimi nilianza kumwambia watu mimi si mhubiri wa hapa tu na si kiburi. I told people me I'm an international preacher. Nani atastep kukwambia hiyo? Ni wewe utasema. Na punde sio punde nimeshaenda nje kuhubiri. Na hata mwaliko ya South Africa last year nilikataa sababu ya mjengo. Be international. Wenye biashara wacha kufia biashara hapa peke yake. Hata kwa nafikiria Dubai, China. Mimi ni wawili tu. Hao wengine wanasema hiyo weka kando, hiyo sisi hatutaki. Hatuendi hiyo, tutakufia hapo. The Spirit of God can take you places. Why? Nilihubiri kwa Delekana, Delekana akasema hakukosa kufanya mambo mengi kuja haya madhabahu hii. Wewe papa wewe. Because I was in Kenya, what you are doing, you know what we are doing in Nigeria, they are worth billions. This wanaita billions. Sababu 1 naira, 1,000 Kenya shilling is over 10,000 naira. So what we are doing here, ukiwa na 10 million Kenya money in Lagos, you are a billionaire. 100 million kule ni mabilioni nyingi sana. So what we are teaching, what we are preaching are backed by the Spirit of God. And they produce life. It is a divine life. It is a divine, a supernatural transfer. It's the word of God ambayo mhubiri amekaa tafuta, anawachilia kwa maisha yako, ili maisha yako ya kiroho iwe na nguvu zaidi ya kumiliki vitu, ya kutawala vitu, ya kushinda shetani, ya kushinda kila anga. Hiyo ndio kazi tunafanya mahali hapa. It means wewe ukipokea imani unaenda mbele.
Maliza hesabu, sisi ni wa huku, tutaishi hapa. Ongea kitu, enda somewhere mpaka washangae uliendaje huko. I have tested with this son of mine, tunaongea na yeye. Kuna mahali Mungu anampeleka mpaka yeye mwenyewe anashtuka.
Amen.
Yes, I'm sitting when I this year with my wife, tulikaa na ambassador wa Israel in Nairobi here. Whatever kuna mjana alitoka, he was here the day. Kanisa, how was it? The current ambassador of Israel, tulikuwa naye na mama. Gari yangu ndogo, msidharau hii gari. Iliingia kwa hiyo hoteli na kadi. Huko unaenda na kadi, kadi unaingia naye. Si masomo yako hata utafukuzwa na masomo na PhD. Nitoa kadi hivi. Sababu kadi ilikuwa ni yangu. Nikamwambia, "This is my wife." Ilibidi sasa mama aingize kwa hiyo kadi moja. This God. The sitting with rabbis, sitting with ambassador of Israel kwa kiti moja na mnapiga picha, mwingine hata muamini. Na ikawa kwa Facebook, hata ukiona utaona na nikapewa nafasi kuongea. Sasa unataka kusema nimetosha. Sijatosha, ni kibali cha Bwana.
Amen.
I am not qualified. When the favor begin to manifest upon your life, every law in life is suspended. Wakisema uchumi ni mbaya, suspended. Wakisema kuna kiangazi, suspended. Wakisema kuna mafuriko, suspended. Inaondolewa ndio favor ifanye kazi. Turudi kule. Kwa nataka kuprepare vile Yesu alisema. Yale mambo mnaambiwa kanisani, pengine kanisa yako ni ya kidini. Kanisa hii ni ya kiroho. We are not charismatic, we are Pentecostal church. We are Pentecostal church. Sisi si watu wa kuchukua gesi moja tunaweka kwa jikoni, no. Sisi we are Pentecostal church, the church of Jesus. Pentecostal church must be aggressive, must be violent in the spirit and tell devil out. Out.
Unaona venye nafanya, angalia, natumia light, si unaelewa?
Oh yes.
So capture poa. Hapana.
Esther was possessed the spirit of humility. Kunyenyekea. Unyenyekevu. Esther was possessed the self-denial. Kujikana. Akakataa na ubinafsi, alikataa ubinafsi. Akasema hiyo itaingia kwake. Ezra has a zeal of God. He has a zeal of God. Alikuwa na shauku wa Mungu kwa maisha yake. Ezra was a prayerful man. Ezra was faithful to God. All these characters qualify Ezra to lead these people through the hand of God back to raise the temple of God. Point number one. When the hand of God of the Lord is upon you or a person, it brings undeniable favor, a supernatural speed. Kariapasaka. John, unasimama pale unatafsiri hiyo. Sina mtafsiri hapa. Nitawaambia hizi vitu tu mnakataa. Wale mna study in schools, you work so hard in books, you pass your exams. But those things will limit you. Can I continue? Point number one, very, very important. When the hand of the Lord is upon a person, it brings undeniable favor and supernatural speed. Mkono wa Mungu akiwa juu ya mtu inasababisha yale vitu umekatazwa na watu na anga imekataa na madawa imekataa, kibali cha Bwana inapenyesha hiyo, alafu kuna what they call a supernatural speed. You have seen it working here. Those are the implication of the favor of God. Mimi siko hapa kuringa kwamba mimi ni mzuri. No, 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 no. I'm telling you what God has done in my life. I know myself. Sasa Joshua ni Malizia hapo. Ikiwa mkono wa Mungu iko juu, imetua juu ya mtu, inasababisha yale mambo ulisemekana hautakuwa nazo. Kibali cha Bwana inasema utakuwa naye.
Amen.
Wale watu walisema utakuwa milionea, na ni kana kwamba mlikubaliana nao watu, ninakutoa hiyo ujinga, kwa sababu mkono wa Bwana ikiwa juu yako, kile ambao umenyima miaka nyingi, kile umesemekana hautakuwa na shamba, hautakuwa na pesa, hautakuwa na gari, anything that the environment and the dictates of this world has denied you, when the hand of God is upon you, the manifestation of favor will cause you to have it, and there will be a supernatural speed. Yani kitu naanza saa hii, kesho imeisha. May you receive that in the name of Jesus. May you receive that in the name of Jesus. May you walk in it in the name of Jesus. May anything that the enemy has denied you, and they have said you don't deserve to be anybody in life, may the favor of God be provoked by mercy. Live and manifest upon your life. And there is speed, supernatural move, speed. Haya masoka. We were here last Sunday, tulikuwa mahali hapa. Hii kanisa haikuwa vile liko leo, haikuwa hivyo. And I prophesy in the name of Jesus this month of May, kile ambao umenyima, umesemekana utakuwa na kuzimu, may the favor of God manifest and you receive it. I say this favor is a force. Nobody can resist it. Hakuna mtu atazuia kibali cha Mungu, haiwezekani. Ninarudia, I want to be adamant and emphatic about this. Kibali cha Mungu ikikuwa juu yako, hakuna mtu akuzuia, hakuna hata shetani anajuaga, hata shetani hujua, hata waongee, hata wakutane usiku na mchana. Ikiwa kibali cha Bwana liko juu yako, mkono wa uwezo, you cannot deny anything. Hata promotion watakataa saa hii, lakini kesho utaipata. Watasema it is not there, but you receive it. That is very key. That is very key. Number two, Ezra alienda kwa mfalme na alikuwa na request. Are you aware? Tulisoma pale. Tulisoma mahali pale. The request that Esther placed before the king was accepted. Do you know that? Are you aware? The request of Ezra to the king was to allow the children of God to support the work of God. And that request was approved. Kalabasaka. When the favor of God is upon you, whatever you request to happen for the sake of the kingdom will be approved. Utakuwa na barua zingine inasemekana hapana, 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 lakini kuna ofisi itafika waseme huyu, this is approved kwa ajili ya kibali, kwa ajili unajua nyinyi mnafanya kazi, ile makazi mnafanya ni Mungu ameweka mahali pale. Kuna wengine wanafanya kazi wanasema si Mungu, wamewekwa na kuzimu, wanakunywa pombe na malaya. Wewe umewekwa mahali pale, uwe kwa ofisi, uwe nini, Mungu amekuweka mahali pale ili kazi yake isikwame.
Amen.
Wacha mambo yako kwanza.
Amen.
Umepromotiwa juzi kuwa deputy head teacher. Mungu alikupromote si kwa sababu ndio utembee hivi. Alikupromote ndio kazi yake isikwame.
Amen.
Tumetembea na wewe, umepromotiwa kwa njia hatuelewi, hata watu wanashangaa. Mungu alifanya hivyo ndio kazi yake. Tukitaka simiti 10 isikosekane, tukitaka leba isikosekane, tukitaka kununua chochote ya kanisa isikosekane. That is why I refuse poverty. I want men who surround me be rich in the spirit.
Kama kuna mali unauza simiti nusu ama kota. Na mko na tabia nyingine hapa. Simama, tangaza kitu. Hiyo ni simiti moja. Wewe ongea. Ongea. Sema mimi niko hapa, niko na simiti 10. Ndio shetani ajue sio. Hiyo ni kipimo unapimia Mungu. Hakutasema mimi niko na simiti moja hapa. Sio ati. Mko hapa? Hiyo tabia kwa kanisa hapa tena. Nataka simiti. Unataka nifanye hesabu inakaa nini? Sasa hiyo ungeniambia a big sword.
Usiende hadi nyuma pale hakuna watu.
We are not here for big words. We must be self-explanatory. We must explain things because we are children of God. Tuseme tunaenda, tunaenda. Tunaabudu, tunaabudu. Tunatoa, tunatoa. Na hakuna na wewe ni roka nikitoa. Wewe toa mchanga lori moja. Umeroka na nani? Hawezi kuroka. Ulitoa kwa ajili ya Mungu. Nikaishi na amani. Nikakapanga hapa. Mali tunakuja mchanga imeisha. Huyu ananiambia hakuna kitu hapa. Wewe nitaenda wapi? Nikaenda na ile nguo zangu ya pesa fulani, nikamwambia wewe weka hiyo pesa kwangu basi. Na siku ya kwenda kisirani gani? Akanidai nyumbani, nikamwambia wewe wacha kuniongelesha hivyo. Nikaleta lori nyingine tena. Hata ndio inaisha sasa. Amuka, wacha. Hakuna kitu mtu atakuroga hapo kusema kwa mimi nitachukua chuma ya 800,000. Kuna kuroga hapo. Hakuna kuroga hapa. We are transparent. Na tukitoa pesa hapa milioni 3 tuseme we have 3 million. Na hakuna kuogopa. Tuna 3 million, tuna 10 million and we don't fear anything. We have 20 million. Kuna kuogopa. Watoto wa Mungu ni wazi, tunakuwa wazi. Katubu wacha kushika hapo. Nini? Hiyo ni mambo. Hii kushika shika hapo kwa ibada ni shida. Toa hiyo kwa mkono, toa kwa mama. Kuna shida hapa. Hapa na watusukumia hewa ya kutoa anga zote mbaya. Na unapokea kitu kizuri. Pokea kitu kizuri. Ezra alienda kwa mfalme akasema tumerudi and we are placing a demand here that these children of God should be allowed to work for God. And God had it when it was approved, all the heart of men of God, the children of God were turned to work for God. Waligeuzwa mioyo zao kama vile Ezra kiongozi alitangulia akaambia mfalme, tumekaa bila ibada, tunauliza sasa tupewe nafasi ili kazi ya Mungu ikaendelee, tumjengee Bwana. Mfalme alipotia kidole, mioyo ya watoto wa Mungu iligeuzwa na Mungu, wakakimbilia kazi ya Bwana, hawakunung'unika. I pray in the name of Jesus, God has approved us to be here. There is a lot of work to be done. May God turn your heart. May God turn your heart. When you hear something that concerns the kingdom of God, any request shall be placed, will be approved. And when approved by heavens, our hearts are turned to serve God. Somebody say amen. Somebody say amen. Mahubiri kama haya huwezi kukubaliwa na makanisa watatu. It is heavy. I feel it is heavy. Mahubiri kama haya huwezi kukubaliwa na watu. Nasema huyo akuja kanisa yetu akihubiri saa moja watu wataenda. Wacha kutishwa na watu na hivi. Nilihubiri kwa ndege. One day aliambia namalizia revival, Reverend Ndege. Nguvu za Mungu zilishuka. Ndege akaniambia, "Daddy, nakuwekea mafuta kwa gari." Aliwekea mafuta 5,000. From Kenya Israel mpaka hapa ni 5,000 kweli. Hii gari mafuta kutoka Kenya Israel mpaka hapa kwangu ni 5,000. Sema hapa ndani. Na akaniambia, naona hii aibu sana, nasikia unajenga, nikuja siku moja chukua 10,000. 15,000 nilihubiri 45 minutes. Si muende kwa hiyo ibada bure. Kwani unajua kuna level utakuwa na ubiri kidogo unagusa. So ningeenda kanisa lingine ubiri bila ubiri hapa. Washirika watasema huyu ni Bishop Abuda eh. Naona tunawekewa nini break kidogo, hatupewi watu sahani. Ni dangerous. Loaded. Hii ukipeleka kwa kanisa nyingine, watu wanaweza hama na si kiburi. Wanaweza kusema ai, wewe hii kitu ni moto sana.
Kusikia mhubiri anasema anachomeka madhabahu. Free! Sasa uko kelele. Huru! Wewe. Hii ni kitu. Wewe unachukua hivi hivi kitu, hii ni kitu. Hata mimi nasikia ni kitu na si kiburi. Makikusha. May God turn the heart of men. When it is approved by heaven, it is God who went to the king, opened his heart and told him, convinced him, "King, you must approve this request must be approved. It is under certificate of emergency. It must be approved." Haraka sana, itiwe kidole, haraka sana. Alafu sasa Mungu akatokana mfalme, akaingia kwa wanawe, akageuza mioyo zao. Ayamagadagadagada. Ariamagadagadagada. Erilere Masaya. Ora baba. It was under in law, they call it the certificate of urgency. Wewe unafanya kwa law, the certificate of urgency inakimbizwa High Court. Ni nani hiyo? Nyakuta amesema watu wawachiliwe, watu wawachiliwe. Na OCS anasema kama ni Nyakuta wamewachiliwa. Alafu kutoka namba 2 nenda kwa watu sasa. Ukisikia rais amesema kuna uhuru wa kuabudu, tunaenda kwa watu sasa. Mioyo zao Mungu anageuza, vile aligeuza moyo wa mfalme akatia kidole onto the request of Ezra. Oh, Mungu akiwa juu yako, chochote utataka, it will be approved. And when it's approved by God, it is signed by God. Every heart in this sanctuary, mioyo zote mahali hapa mugeuzwe, mupende kutumikia Bwana. Mungu ageuze mioyo zenu, wacha kuwa na moyo ngumu wa kusema kila kitu haiwezekani. Mungu akugeuze moyo, utumikie Bwana. Hata ukitoa 1 million sio kitu, ukitoa 20 million sio kitu, kwa sababu inatoka kwa moyo. Hiyo sio point. Hiyo sio point. Ezra kufanya hivyo. He placed a request before the king. It was approved. I say in the name of Jesus, any request you place because of this favor in the month of May, any request, it will be approved. Sasa sikia nikwambie, kama Mungu angenikubalia nihubiri Machakos, ungekuwa hapa? Hii kanisa ingekuwa hapa? Hii shamba ingekuwa hapa? So when God approved me and they signed a certificate of emergency for me to be Machakos. Sasa Mungu hapa, maombi yangu sasa mgeuze moyo.
Amen.
The heart of men were turned. The heart of men were turned. Wacheni kufuata vitu ambavyo hazina maana. Hapa kwa madhabahu kuna kila kitu. Nimekuja kuwainua wapendwa. Ni furaha yangu kuinuka. Mkiinuka hapa, hii kazi haitanisumbua. Na ni moyo. Which means mioyo ya watu zilikuwa ngumu, wakachukuliwa mateka. Sikia nikwambie, ukiwa na moyo ngumu, hutaki kutumikia Mungu, unakuwa captivity. Hiyo nimepunguza, lakini sasa Mungu kwa sababu amekubali kupitia president na mioyo ya watu ikageuzwa, waimbaji mioyo ikageuzwa, wachezaji wa vyombo ikageuzwa moyo. We, Adon, mgeuza moyo, tumikia Mungu. Mgeuza moyo. Leo nimewakosea. Lakini unapata point. The coming Sunday tutamaliza saa 5, tuta compensate. The coming Sunday tunakuja 1 hour tunaenda. Leo tumebarikiwa kwa saa hii 2 hours. Lakini hamko mahali pabaya. The coming Sunday we compensate. Unikumbushe. 1 hour kama Catholic tunaenda. Kama bwana mambo mengi. Maria, Maria, Mungu awe nanyi, awe nanyi daima. Unazimia, unazuia bangi pale kwa mlango wako. Unazimia kwa kichwa. Ukimaliza bangi unavuta bangi hapa. Mungu awe nanyi, awe nanyi daima. Unaondoka pombe. Wewe, wacha upuzi. Hii ni Mungu. Hakuna mchezo, hakuna dhambi hapa. Can we finish? Can you allow me to finish? Oh yes, my king. Mariano Rabasakaya. Bali Anaba. Another point, Nehemiah reached the goal. Nehemiah reached the goal. Goal. Ukicheza mpira, ukifunga goal, he reached the goal. With God With God's favor, you will arrive at your destination on time and fulfill your destiny. Can I repeat that? Nehemiah reached his goal. Leading people from captivity was a journey. So with God's hands or God's favor, you will arrive at your destination. With God's favor, you will arrive at your destination. Hallelujah. On time. And fulfill your destiny. We are achiever. Mimi sitaki kuzeeka na nyumba haijaisha. Nafanya kazi gani? Sio ni upuzi. Kwa sababu ya kibali cha Bwana utafika mahali unaenda kwa wakati unaofaa na kutimiza hatima yako kwa njia ya haraka. Hautachelewa, hautazeeka ndio unakaa kwa Pampers, hautazeeka ndio unajenga nyumba. Hapana, ala asha. Hautakaa miaka nyingi ukiwa na maono na una safari mahali unaenda. Kwa sababu ya kibali cha Bwana utafika bila kuzuiliwa. Kufika utafika, hiyo safari utafika, na utafika kwa nafasi inayofaa, na utaweza kutimiza hatima yako kwa nafasi ambayo inafaa. Hiyo sio point. Hiyo sio point. I prophesy in the name of Jesus. Those who are not moving very fast, those who are on a journey to do something in life, I prophesy in the Jesus, on the valid anointing of Jesus. Kufika utafika, kufika utafika, kujenga utajenga, kufanikiwa utafanikiwa, utafanikiwa. Hakuna mtu atakuzuia. Nehemia, kwa sababu ya mkono wa Bwana na kibali cha Bwana, watu ambao wanaongoza kufika watafika Yerusalemu, watafika kwa wakati unaofaa, watafika kwa saa ya Bwana, watafika kwa kusudi la Bwana, watafika watimize hatima yao, kile Mungu alitaka waabudu Yerusalemu. Watafika, watarejesha kila kitu, watamwabudu Bwana, watamwinua Bwana. Na wewe ukiwa mahali hapa, chochote unataka kufanya utafanya kwa wakati unaofaa, utafika mahali unaenda, hakuna kuzuiliwa, utamaliza hatima yako, utatimiza. Your destiny shall not be shortchanged. You will fulfill your destiny. Somebody say yes. Say yes. Say yes. Divine protection. Divine protection. The hand of God is always on those who seek Him. The hand of God is always upon those who seek Him. So when you seek God, God will protect you. Ukitafuta Mungu, utaona mkono wa Bwana ikiwa juu yako, na mkono wa Bwana itakulinda kama ngao. Mkono wa Bwana ni kama ngao, itakulinda unapotoka, unaporudi, utalindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Favor for success. Ibaki moja tunamaliza. That is verse 10. Ndiyo point ya mwisho. Ezra had prepared his heart. Before doing anything, you must prepare your heart. Sanctify your soul and yourself and total commitment to God. And study the word of God. The best way to prepare your heart for God is to study the word of God. Kabla hujafanya chochote, kabla hujafanya chochote, do what you call preparation. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanakuja kwa ibada na casual way.
When you want to come to the service, prepare yourself. Prepare your heart, prepare your spirit. Unaenda kukutana na msumbe wa sumbe, jiandae. Preparation is very key. Ukikosa kujiandaa inakuwa ni vigumu sana kusucceed in what you are doing. Usiamke Jumapili kuna kazi, twende kanisa, twende, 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 twende. There must be preparation. Kesho tunaenda kanisani. Na utajua hivi vizuri sana, kitu ambacho hujajiandaa kwa, you're not prepared for, it can't succeed. Ezra prepared his heart by seeking and studying the word of God. That is why the manifestation of the hand of God was always in his life. Kwa hivyo wapendwa, tujiandae. Hata kutoa, jiandae kutoka kwa moyo wako. Kile moyo wako unasikia inakuambia ufanye, jiandae kufanya hivyo kwa jina la Yesu. Alafu sasa utakuwa unafanikiwa. Ufanisi inatoka kwa sababu uandalizi. Mimi have plans. Plan is a predetermined course of action. I know what I'm supposed to do tomorrow in this building. I know. Tabia fundi fanya hivi, hapa toa hivi. I know. So naandaa moyo wangu hata mwezi huu nilianza saa 5:30 usiku. Nikatembea na saa 6 ilipofika nika cross over nikaanza. Najua mhubiri atakuja kuhubiri kuanzia kesho kuhusu hii, lakini ataenda mhubiri, nitabaki na nyinyi hapa. Nitawasukumia kitu, nitawafundisha kitu. Hii mwezi wa 5 hii. Kuna mtu vitu zake zimekwama, you will succeed. Because you very attentive to prepare yourself. Utakuwa unajiandaa vizuri. Unajua kuja kwa ibada hujajiandaa, umejiandaa vizuri, hata ulala utalala, utakuwa macho. Na mhubiri naye kosa kujiandaa, kila anahubiri watu nalala. Usikakuwa vile ama simu kwa karibu una copy message. Listen to me. Study the word of God. Ukienda kwa ofisi yangu niko na Biblia sijui ngapi. Niko na deck a lot of reference Bible. Ilikuwa 15,000 shillings. Wewe unasema hiyo ni mbuzi, nunua mbuzi. Wachana mbuzi. Niko na another NIV study Bible. Niko na expository Bible. Niko na Century Bible. Niko na Kiswahili. Biblia nyingi. So unaguza hii, unaguza hii. Unaguza hii, unasema huyu alipata namna gani, alikuwa ndio unapata hizo points. Useme bila kwa mtu naambia hey, mstari moja, Mungu amesema no. Kula vizuri, kula vizuri, kula vizuri. Ukikosa kujiandaa, wale wahubiri wenzangu mko hapa. Saa zingine wako lunch hour na kwa simu uangalie. Wewe jiandae. Umekuja asubuhi hata hujui utahubiri nini, unataka kusaidiwa na simu. Kila mhubiri mahali hapa anafaa kuwa na message ngapi kila siku? 4. Mhubiri yule hapa kila siku anafaa kuwa na message na kama sasa mimi hii message naweza kuhubiri miezi 4 ama 3 bado nyumbani. Bado hata sijakuja. Sija hiyo level kusema the miracles of wonder, sijaenda hiyo level. We need Bwana asifiwe. Ukitaka kupika nyama unapika tu. Si kuna maandalizi. Kuna kukatakata nyama, kuna kuosha kitunguu, kuna kufanya nini, kukata. Mimi mwenye tunaweza ishi na mimi ni huyu. Mimi chakula kio mbaya namwambia hiyo si tamu. Naenda kulala. Anajua. So chakula yangu mpaka kae vizuri. Na akasirika kwa sababu najua ni nani anaishi na yeye. Lazima chakula yangu kama ni broccoli. Je, mlikula broccoli? Hata broccoli unajua watu hawataki kula, ni mboga nyingine hata inakaa kama si mboga. Inakaa kama kuku. It is good for your health. Mwe kukula. Wewe. Mboni inanua broccoli mpikia huyu. Inakarokata si supu inawekwa. Ni mboga. Wewe fundisha, kuna sehemu na kufundisha hiyo kitu. Sawa sawa. Kwako umekula. Wewe wacha kuangalia. Wewe. Hao wanaume kuweza kuwaonesha vizuri, anakuwa anatembea unafikiri ni mgonjwa. Anakula vibaya. Lisha mtu vizuri. Hata akitembea anasikia yes. Yes, yes. Unamfanyia githeri hivi ati. Wewe unasema kwa. Ile mnaita namna gani? Ni mkio ama ni mkio? Mkio. Ataongeza chumvi hapo ndani. Hakuna kitu kama hiyo. Lisha mwanaume hata akitembea anasema yes, kuna mke kwa nyumba.
Anatembea town hivi anakuona na kitu anaanguka chini. Ati nimeteleza, sikuteleza, anakula vibaya. Mimi naweza kuhubiria banana 10 hours. Nakula broccoli sana mzima na haina mafuta nyingi. Kama unakula kama vijiko na meza hivi. Ni nguo nzuri, ina boost immunity yako. Unakuwa na nguvu ya kuhubiri. Sasa ukihubiri hapo na hata kesho uamke unasema nilihubiri jana nimechoka. Hauwezi amka kesho. Unapopiga kuhubiri tu hours hapa. Kesho hauwezi amka, ameisha. Beti kidogo, sema nakataa hiyo roho. In the name of Jesus. Sema kujiandaa italeta ufanisi kwa maisha yangu. Finally, shukurani kufanya kibali na Mungu na baraka inabaki kwa maisha yako. Acha nifunge ni ujue ni ya mwisho. Ndio naweza kuwa ni hii ndio ya mwisho kabisa kabisa. Sasa hii ni mwisho sasa nimefunga. Nimefunga na nimefunga kila kitu. Bwana apewe sifa. Siri shukurani, thanksgiving imesumbua watu wa kanisani, anasema namshukuru amenifanyia nini? Shukuru Mungu kwa kila jambo, hata kama haujalipa nyumba 20 years, thank God. Hata kama unapitia changamoto aina gani, please, please usikose usingizi, thank God. Hata kama huna chochote, thank God. Hata kama umetusiwa na nani, hata kama mume wako amekuwa sumu mbaya sana, thank God uko na mume. Thank God uko na mume. Akikufa ndio unasema hata yule alikuwa anasumbua angekuwa. Na mwangalia kwa sababu unasema hata huyo angekuwa, dadi angekuwa tu, unisumbue tu. Thank God, thank God. Hata ukisikia unaumwa. Last Sunday but one, unaona hivi vidonda imetokea hapa. Yule mwanza alikuwa anahubiri hapa, ndio mwenyewe. I was really bad. But the inner man was strong, thanking God. Niliamsha Eunice, mama hapo hapo. Saa ilikuwa saa 8:30. Nikamwambia nenda kwa ofisi uniwekee chai hapo. Nasikia baridi ingine, kichwa inauma na sipiki. Hata sijalala the whole night. Nikakuja by saa 9 nilikuwa usiku. Akaniwekea chai kwa ofisi. Nikakunywa kidogo, nilikuwa baridi. Bado. Nikamaliza ibada, nikiwa nasikia mbaya hivyo nashukuru Bwana. Thank you Jesus because by your stripes I am healed. Mwingine sema upendo mnikumbuke, mnikumbuke. Nikakuja tu nikakutana, ibada ikaisha, nikaombea watu hapo, nikatoka. Nienda kwa ofisi. Nikaendesha gari yangu tu. Nikasindikiza my daughter in law na mtoto kwa nyumba na Job. Job akaniambia, "Daddy, sitakuacha. Naona unasikia nikasema nasikia joto nyingi sana." But I was thanking God. Thank you Jesus. I'm here. Nobody knew. Mama akapigiwa simu, mama akasumbuka, hata karibu akuje na wasanii. Unajua mtu anajua mtu wake. Mtu anajua mtu wake wewe. Kila mtu anajua mtu wake. Mama akawa mkali ambie James, "Mmewacha, mmemwona, mmemwacha wapi? Mmeenda wapi? Mtafute ako wapi?" Sasa hata hana amani. But I was thanking God. Shalaba. Laba. Thanking God will fix the blessing in your life permanently. Haitakutoroka. Kibali cha Bwana itakuwa na dumu nawe kwa sababu wewe ni mtu wa shukurani. Mama alisumbuka sana. Sasa Job akanipeleka nikaangaliwa, ikaonekana mama alikuwa amesomesha my diet. Wale wadada mko hapo, hiyo ni kiroho, si mwili, ni kiroho nimefundisha. Pana kula mandazi kwa barabara, mnafikiri mwanaume ako hapo. Mandazi na chips. Alibadilisha diet yangu kwa sababu ame maintain diet yangu. Asubuhi mimi nakunywa
Sina.
cinnamon, the cinnamon na warm water and what else? Please remind me because mimi nakula, mimi siulizangi nitoka wapi. Naambiwa this is good for your health. Cinnamon, kumini, hiyo kumini. Hata ni ujirati kwenu mnakula vitu, kula kumini. I'm teaching you how to thank God for what you do. Cumin, then kuna black pepper, lemongrass, hizo vitu.